Gigi na Nai na Anko T, ile mi naweza kusema ni ngoma ya kitoto na haikeshi, na kwangu mimi tu na busara zangu, mi naomba jamani, wasigombane, wasameheane tu, lakini kwa walichoongea na tulichokisikia, so mchezo. So mchezo.
Naye anakwambia Gigi haogi.
So mchezo. So mchezo. So mchezo. Ifike mahali tusitiriane, tusitiriane japo zikija hasira, sijui wametibuana nini, ilianzaanza vipi, lakini zikija hasira tujitahidi tusitiriane. Haya maisha huwa yapo tu, tujitahidi tusitiriane, na imekuwa ni ngumu kwa sababu mwenzako anavyokuwa taki, inaonekana walianza kuwatakiana huko, mwisho wa siku umeona Gigi anatoka, Anko T naye katoka. Anko T ameniacha hoi mimi.
Umesema kustiriana, maana yake unamaanisha kwamba Nai amekosea kuzungumza yale mengi ya ndani kuhusu Gigi Money.
Manake washia moto na wewe mwashie moto. Mwenzako anaweza akakuashia moto wewe ukauzima. Wakati mwingine tupeane gap. Hatujui mwenzetu anakuwa kwenye hali gani, wengine wana madeni, wengine wana vikoba, wana upatu, wengine wana biashara zinayumba au hawana biashara. Kwa hiyo yani tupeane gap, sio lazima mwenzako akikuvaa na wewe umvae, no. Tuoneane huruma wakati mwingine, tuulizane kwani shida nini? Tatizo nini? Mimi nimekufanya nini? Nakumbuka hiyo ilitokea kwa dada mmoja hivi. Akabidi aulize, jamani kwani tatizo nini? Tustiriane. Kuna wakati ukifika tustiriane. Yaweza kuwa kweli wanatoleana siri ambazo hadi sisi zinabaki midomo wazi, lakini tafadhali jamani. Asha kumsmatusi.
Lakini bwana Martha, tunasema kwamba timbwili ni la watu watatu, yani Gigi, Official Nai, Anko T. Lakini umeposti video ya Official Nai na Anko T, Gigi ukakaa kimya. Kama hujaliona hivi.
Amna Gigi, kuna video moja nimeiona, ndio maana nimekaa kimya. Nimeona kama kaongea matusi, kaongea kabisa, katukana. Na mimi ni mtu ambaye nina mipaka yangu kiukweli. Mimi ninapenda kucheka, basi warushiane maneno, lakini isifike kwenye matusi. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya sijaposti ya Gigi. Lakini vinginevyo nawapenda wote, mimi ni dada yao. Sina neno. Japo mtu ukizingua, hata kama mimi dada, jamani tutazinguana.
Kuna comment au niliona pia ni official, ni Anko T kusema kwamba kwa umri na muda aliokuwa nao kwenye umaarufu Gigi, ingekuwa ni muda wake wa kuwekeza kwenye biashara na kuacha kurushiana rushiana maneno na watoto, akitegemea udangaji ndo asomeshe watoto, na yani vitu ni vingi ambavyo vimeongelewa. Kwa style, lifestyle ya Gigi kwa upande wako unavyomuona, unahisi pia au unaona kwamba kuna namna kweli Gigi kuna maisha alitakiwa ayaishi na sio haya ambayo tunayaona?
Unajua mtu ukimkuta ana rangi ya blue usimlazimishe awe wa pinki. Yani Gigi ana vile alivyo, ni ngumu sana watu baki kumbadilisha. Ndio maana kila siku anabaki kuwa vile vile alivyo. Anaweza akawa yeye kazi yake kama ambavyo tunamuona. Ni mwanamuziki mzuri, aliimba nyimbo nzuri, tena kuna nyingine mimi nilikuwa naipenda na nishaikutana naye nikamwambia Gigi, hapa umefanya amana. Lakini akifika tu akisikia sauti ya muziki anasahau kujivalue, anapanda juu ya meza, anacheza, anasikia raha, yani sijui unanielewa. Mtu mwingine anakwambia hapana, Gigi hapaswi kupanda juu ya meza kwa sababu yeye ni brandi, yani sijui hivi na hivi na hivi. No, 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 no. Yule vile ndivyo alivyo. Kwa hiyo wala hata watu msihangaike na Gigi, msimsumbue mwenzenu, vile ndo alivyo na ana enjoy. Na kwa nini mumlinganishe Gigi na Lulu Diva? Lulu Diva atakuwa Lulu Diva, Gigi atakuwa Gigi. Kumlinganisha Gigi na Lulu Diva ni kumvunja nguvu Gigi. Katika maisha ukitaka kufeli maisha, jilinganishe na mtu, usijilinganishe. Lulu Diva hawezi kuwa Gigi, never ever. Na Gigi hawezi kuwa Lulu Diva, never ever. Anko T ameongea mengi mazuri, lakini kwenye hilo no, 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 no. Usimlinganishe. Na ukitaka kumjua adui wako, utamuona tu pale ambako atakuchukua wewe, atakulinganisha na mtu fulani.
Kwa nini sijilinganishe wewe na Gigi? No, mwacheni Gigi. Gigi ana mambo yake mwenyewe hivyo. Lakini saa nyingine tumwache tu, yeye ndo Gigi, ndo Gigi Money, Gigi Mahela. Hivyo tumwacheni tu Gigi hivyo hivyo. Na kina Lulu Diva, waacheni waendelee kuwa Malulu Diva, madiva, masexiest. Kila mtu acheze nafasi yake. Kila mtu akacheza anapochezaga. Msiwalinganishe na msiwavunje nguvu. Msitake huyu ajisikie hivi, huyu ajisikie hivi. No. Mimi naamini hata Anko T tukimwambia awe kama Gigi hataweza. Atabaki kuwa kama Anko T mwenye luxury wig zake hivyo.
Hatari.
Hivyo hatari mno.
Damai, juzi Harmonize alifanya press tukazungumza mambo mengi sana. Moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana naye kurudiana na Kajala. Na kidizani kama ni moja tu ambalo alisema amerudiana, so kidizani kama alikujibu wewe, ni moja tu ambalo alikujibu kuwa yeye hawezi kurudiana na ex wake yoyote hata iweje. Wewe ulisema Harmonize na Kajala mambo kidizani kama ni shwari na nini, amekujibu. Kuna ukweli wote kile ambacho amekijibu labda kuwa hawezi kurudiana na ex wake yote?
Ndio.
Si niliwaambia, lakini Harmonize amekatazwa kusema kwamba ana mahusiano na Kajala.
Amekatazwa na nani?
Amekatazwa na Kajala mwenyewe. Kajala hataki kwa sasa Harmonize ajitangaze kwamba ana mahusiano naye bila sababu za msingi, au huenda wana mahusiano. Kwani jamani, wimbo wa Harmonize na Marioo hamuoni? Hamusikii? Hawa watu wamekutana, wanafanya, mtu na baba mkwe wake wanafanya mambo mengi. Sio hayo tu, mpaka kula, kufurahi na kadhalika. Yani nikiwaambia kitu yawekeni maneno yangu. If there is no research, not right to speak. Yeah, na mimi nina research. Nina uhakika nini ninakisema. Mimi ninachompendea sasa hivi Harmonize, anamsikiliza kile Kajala anasema. Na tusubiri, muda utafika. Muda utafika.
Maana Harmonize kawadanganya mashabiki.
Amewadanganya 100% and one. Muda utafika, utafika, utafika tena. Hivi masasi yanaenda mbele, hayarudi nyuma. Basi tuishie hapo.
Masaa yanaenda mbele,
Hayarudi nyuma. Mtamuona tu Kajala na Harmonize, mtanitafuta tena na mimi nitawakaribisha.
Wapi wanasema kuna kitu Kajala anakitaka ili arudiane na Harmonize. Is it true? Iko hivyo. Kwamba kuna kitu anataka ili mambo ya official.
Kuna kitu anakitaka ili arudiane? Hapana, tayari wamerudiana. Labda kuna kitu anakitaka ili Harmonize amtangaze hadharani kwamba wana mahusiano. Lakini kama kurudiana tayari wamerudiana. Kajala hataki publicity. Yeah.
Harmonize yuko karibu sana na mtoto wa Posh Queen. Kuna lolote linaendelea labda? Au anajaribu kubembeleza?
Mpaka photoshoot za Christmas nini?
Kwani ukiwa karibu ndio nini? Hapana shaka hata ukiwa karibu. Yes.
Kwani sio karibu na watoto?
Na Kajala, na Harmonize mtoto wa Kiislamu.
Sasa akachukua watoto wa Malaika pia.
Malaika ke? Jamani mnachanganya Mwacheni mama Malaika, mwacheni jamani, watoto wa mama Malaika mjue wanangu.
Malaika naye ana watoto.
Mwacheni mama Malaika wangu.
Sasa akachukua na watoto wa Malaika, kwa nini mtoto wa Posh Queen?
Mama Malaika watoto wake watachukuliwa, watapelekwa Dubai. Na watu maalum sasa hivi. Sasa hivi mama Malaika sikashampiga kikono. Mama Malaika unamjua, unamsikia.
Maana yake kwa Posh Queen bado wana donoa donoa.
Kwa Posh Queen kilichobaki ni urafiki wa kawaida tu wa kwamba bwana sisi tumeachana, hatujagombana, basi ibaki hivyo. Tumeachana kiuzuri, hatujagombana, ibaki hivyo. Na Harmonize naye, jamani, haya mambo mtayaelewa tu pindi ambako mtajua mmesomea nini. Haya mambo mtaelewa tu. Iwe yenyewe keni tu maneno ninayoongea. Ndio.
Hatari, lakini penzi lipo.
Hatari, penzi lipo. Penzi shata shata, penzi limenoga. Natamani mimi nikatege pale getini kamera wasije wakabadilisha nyumba. Nije niwaletee nini kinaendelea. Jamani, watu wanapendana. Watu wanakula raha. Watu wanafurahika. Watu kama wewe unapata shida, pole mwenzangu. Watu wanafurahi, wanafurahi, wanafurahi tena. Wanapewa mpaka mapesa ya vacation. Dapa tamu wewe.
Dapa.